Bwana Yesu asifiwe sana.
Wanakwaya wazuri kwenye fedha, chakujua mlipenda.
Watazamaji wa Kisima cha Uzima TV, ni siku nyingine ya Jumapili ambapo leo tumetembelea eneo la Fahari huku Mbande, na mahali hapa tupo na mchungaji kiongozi.
Zipo za kununua za kwaya. Tunafanyeje tupate eneo la kumwabudu Mungu?
Nitamkaribisha aweze kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Wana Kisima cha Uzima TV wangependa kujua jina lako na huduma yako mahali hapa.
Na sasa tutaanzia
Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Boniface Mwagama, ni mchungaji kiongozi wa mahali hapa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa Fahari na Youth Christian Center.
Alafu dada hapa yeye amekuwa yeye akisema sana kama vile amelazimishwa. Nimefanya haraka basi.
Tuko mahali hapa, ni kanisa jipya, ni huduma mpya ambayo tumeanza katika eneo hili.
Pata mgani 500 buku. Ilikuwa mnatoka lingine. Fanyeni mpango.
Tuna takriban kama ni wiki ya 10 toka tuanze, lakini leo tukiwa na tukio la uzinduzi, na uzinduzi wa eneo hili linatokana na pia kuomba sapoti wadau, ndugu, jamaa na marafiki, angalau kuweza kutusapoti kama huduma jipya katika eneo hili, kwamba tuweze kumalizia kama shilingi milioni 4 zilizobaki.
Fanyeni mpango.
Jina lako ni nani? Lakini pia wewe ni mchungaji wa kanisa lipi la mahali pamoja?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Mchungaji Makaroni Matias wa kanisa la TAG Chamazi Christian Center, eneo la Chamazi. Tuko hapa kuchangisha fedha na tunamwamini Mungu kwamba tutafanikiwa kupata hela hizo.
Yetu kubwa itafunguliwa tena. Moja, mnajijua.
Kwa hiyo tupo hapa kwa kusudi la kuchangisha fedha kwa ajili ya eneo hili tupate kuwa na kanisa letu la TAG.
Mbili, 2.5,
Na hapa panaitwa Fahari.
tatu.
Kwa hiyo ni kanisa la TAG Fahari, wana lengo au tuna lengo katika section yetu kwamba tuna kanisa letu mahali hapa.
Mwambie basi moja tu tuonekane Huyu milioni 500.
Ndio kusudi hasa lililotuleta mahali hapa siku ya leo.
Bunda la shangwe.
Amina. Mungu akubariki kwa hilo.
La shangwe hili dakika 10 tu.
Umesema kwamba mpo katika kuchangisha fedha ili kuweza kumiliki mahali hapa.
Ruhusu wimbo. Wakitoka tumba la shangwe, tamkaribisha sasa ni wakati wa mgeni rasmi.
Sasa umesema inahitajika milioni 6. Sasa ilikuwa inahitajika kiasi gani mpaka sasa hii milioni 6 mnatakiwa kukamilishwa siku ya leo?
Atafanya kile ambacho kimetuleta pamoja na kukata keki,
Kiasi gani ambacho tayari kimekwisha kupatikana?
Aha. Jumla itakuwa kama shilingi milioni 8.
alafu tutaendelea na mambo mengine. Jamani amina.
Sasa tumeshapata milioni 2, bado milioni 6.
Jamani amina. Jamani amina.
Amina. Mungu awabariki. Kumbe kuna hatua kidogo mmefikia milioni 2.
Yaani wewe hata kama unaona
Somba.
Tumepiga hatua kidogo, lakini bado tunahitaji fedha.
amina kusema amina inakuwa kazi, wewe jilazimishe tu hivyo hivyo kwa leo tu, alafu tukitawanyika
Tunahitaji fedha. Na kupitia chombo hiki cha kisima cha uzima, basi yote atakayeguswa kuchangia
Kisima cha Uzima.
studio ruhusu, studio ruhusu.
ununuzi wa kiwanja hiki, basi tunamkaribisha, milango iko wazi, ashiriki baraka hizi za kununua eneo ambalo tunataka tujenge nyumba ya kumwabudia Bwana. Nazo yangu tayari kuzitoa, na leo tumeona mwanzo mzuri katika tamasha hili. Tunaona kuna matarajio, kuna matumaini ya fedha kupatikana. Amina. Sasa kwa kusema hivi, naona keki imewekwa hapa. Umeniambiaje MC?
Hiyo keki uikate kwa pesa.
Nikate kwa pesa.
Kwanza.
Kwanza natamka mimi na nachangia na mimi katika tamasha, na watu mliotamka madhabahuni hapa mzilete hela. Amina. Tamka kitu chochote madhabahuni, hakikisha kwamba unatekeleza. Amen. Katibu, njoo tamke. Alafu mwazina yake. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio sasa uko mfukoni unakata kwa shilingi ngapi? Unaambia mimi nakata kwa hela hii hapa. Ehe. Wewe unasema jamani, wewe. Wewe. Niache nilipe na baba mwangalizi. Makofi kwa baba mwangalizi. Sema ndio hayo. 10,000 anakata keki, akate asikate. Baba, subiri. Fuata vigezo na masharti. Utafanikiwa. Inua kisu juu. Tunaenda kukata hiyo keki na mgeni rasmi anakata keki. Anapokata hiyo keki, ataongea moja, utashusha kisu kwa jina la Mungu Baba. Uko moyoni baba mwangalizi, unashusha maombi mazito mazito. Kila atakayekula hii keki, Yesu alete pesa. Uwanja huu sasa tunaenda kulipa, hatudaiwi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Baba, kila wewe, kila wewe, mimi nitakuwa naongea, wewe unatekeleza. Shusha kisu kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele kwake. Haya sasa ndio unapokatakata unaongea yale maneno ambayo nimekwambia kimoyo moyo. Baba anasema huu uwanja Yesu umesema ya kwamba kila tutakapokanyaga miguu yetu hapo patakuwa miliki yetu. Kwa jina la Yesu tunapata milioni 4 tulipe uwanja kwa jina la Yesu, na kila atakaye kula hii keki atoe pesa, hata kama anajisikia vibaya, hata kama leo hana, alete Hapo anakulisha chakula cha rohoni na mwilini. Ongeza kingine baba. Ongeza kingine baba. Hicho cha pili. Mlishe huyu hapa. Ongeza kidogo kidogo. Katibu, njoo ulishe keki na baba. Wow. Namna hiyo. Yaani ameshaitoa. Mlishe na wewe tena. Ni baba mwangalizi bana. Picha sio mnapiga bana. Namlisha kwa 2000. Wao, Mungu akubariki. Na mimi nilijua tu kwamba nyinyi waangalizi, yani mnajua protocol. Mungu akubariki katibu. Unafaa kabisa kuwa katibu. Mungu na akuinue. Uende juu mpaka taifa kwa jina la Yesu. Karibu mhasibu, tunza pesa. Pesa zote za section ziko hapo. Unalisha keki kwa bei gani? Alafu ili malize kufuata nyayo za katibu, alafu na unamlisha baba kwa bei gani? Kwa sababu nimeweka pesa. Unaweza ukaweka Msimbazi nyingine, Msimbazi na MC. Twende kazi. 5,000 unalisha. Baba mlishe kwa 5,000. Unaweka makofi upige. Hiyo 5,000 upewe, alafu na wewe unamlisha kwa bei gani? Unataka mwangalie kwa maangalizi ya shirika lake. Hela ya yeye ya maji ya shushu. Wananchi. Keki na mwiko kidogo.
Mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Na siku ya leo kama ambavyo tulianza kwa kukuambia kwamba leo tupo katika section hii ya Chamazi katika kanisa la Mahali Pamoja ambalo linaitwa Fahari, kanisa la TAG. Na siku ya leo kulikuwa kuna tukio kubwa la uzinduzi, lakini kulikuwa kuna harambee ya kukusanya fedha iliyobakia ili kuweza kununua eneo hili. Sasa mahali hapa tena kwa mara nyingine nipo na mchungaji kiongozi wa mahali hapa, tungependa kusikia mambo machache. Mchungaji, Mungu akubariki sana.
Amen, mbarikiwe sana.
Amina. Hongera sana kwa huduma na hongera sana kwa ajili ya tukio la leo.
Nashukuru, asante sana pamoja na nyinyi pia, namshukuru Mungu.
Amina. Sasa tungependa kujua mambo machache ambayo bado tulikuwa hatujajua.
Mikakati yetu kwanza, jambo la kwanza tuliloanza nalo mahali hapa, Biblia inasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo hapa mkakati wetu wa kwanza ambao tunaouona ndio kama unaoona kwamba tunapambana tumalizie ile hela za watu milioni 4 zilizobaki. Na tukimalizia hizi tukipata eneo letu, ndipo sasa mkakati wa pili, kuna maeneo ambayo kama mnavyoona eneo letu bado japo tumeinunua lakini bado ni dogo. Lakini kuna mazingira kama mnaona pale nje kuna watu kwangu wa kulia, lakini kuna mazingira pale mbele. Kuna viwanja vingine kwa sababu hatuishi tu hapa. Mimi mwenyewe unaponiona kwamba ni mkurugenzi idara ya watoto, lakini pia ni mtu ambaye nimeishi katika mazingira magumu na nimepita katika mazingira magumu na historia ndefu sana katika maisha yangu. Wazazi wangu mimi waliniacha nikiwa mdogo katika umri wa miaka 3. Kwa hiyo sasa nimeishi katika maisha fulani magumu sana na changamoto nyingi. Kwa hiyo mtazamo tulionao mbele, Mungu akita kutujalia kwamba tunatamani tuanzishe angalau hata kituo au shule ya watu ambao wanaopitia mazingira magumu. Na kuna wengine wamefiwa na wazazi wao, kuna wengine wazazi wao hawana uwezo. Kwa hiyo Mungu akitujalia tukimaliza ili eneo tukalipa hizo milioni 7, tukimaliza kuna eneo linalofuata linasema inauzwa milioni 6 pia. Tutakuja kwenu kama watu wa media kuwaomba mtusaidie kututangazia huko kwa wafadhili ambao watatusaidia ili tununue eneo ili tujenge shule. Lakini pia sio kuishia hapa tu, kwamba mikakati mingine ambayo tulionao kwamba ni kuhakikisha katika maeneo ya fahari kwanza Yerusalemu kwetu, kuhakikisha kwamba watu wanamjua Mungu, kuweka mikutano ya Injili, kutembea kushuhudia barabarani mtu kwa mtu, kuhubiri kwa kupitia vyombo, kuhubiri kwa kupitia kawaida, kwamba kusudi kubwa hatujaitiwa vitu. Mungu ametuitia kwamba kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo mikakati ya kuwafikia kwanza kwa yetu, haya mengine yatafuata, lakini tunda la kwanza sisi ni kuwaleta watu kwa Yesu, ili ya kwamba Mungu apate kutukuza kupitia wao na waweze kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo tukimaliza ile la kwanza, jambo la pili tutaingia katika ujenzi, kuiweka nyumba ya Mungu vizuri. Tukipata na maeneo mengine ni kuendelea, kwa sababu tunatamani kufika mbali, na hata huko mbele kama Mungu atatujalia Mungu atakuja kutupa maono mengine kama ni kujenga mahospitali manini. Lengo ni kuwahudumia watu wa Fahari ili kwamba tuweze kufika katika eneo husika.